Ndege za kivita na vifaru vya Uturuki vimeshambulia maeneo ya mpakani ya kaskazini mwa Syria na kuwaua watu 35, wengi wao wakiwa ni raia wa kawaida. Miongoni mwa walioathirika na mashambulizi hayo yanayofanyika kwa siku ya tano mfululizo ni pamoja na watoto. Hata hivyo, Uturuki imesema imewaua wapiganaji wa Kikurdi 25. Jeshi la Colombia limetangaza mpango wa kudumu wa kusitisha mapigano. Hatua hiyo inafikiwa siku 5 baada ya kutiwa saini makubaliano ya amani. Ni mara ya kwanza kati ya jeshi na waasi wa FARC kufikia uamuzi huo. Mpango wa amani utawezesha wa Colombia kushiriki kura ya maoni ifikapo Oktoba. Umoja wa Mataifa umepongeza hatua hiyo baada ya miaka zaidi ya 50 ya mgogoro. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel amerejea wito wake kwa Ulaya kugawana mzigo wa wakimbizi. Aidha, kiongozi huyo amekanusha taarifa inayosema baadhi ya mataifa ya Ulaya yanawakataa Waislamu. Merkel ameyataka mataifa ya Ulaya kufanya kazi kwa pamoja katika kufanikisha lengo. Maadhimisho ya wiki ya maji duniani yameanza mjini Stockholm, Sweden. Wataalam wanajadili namna utunzaji maji. Takriban watu milioni 8 wanakabiliwa na tatizo la upatikanaji wa maji safi duniani na takwimu zinaonyesha kuwa tatizo hilo litaongezeka zaidi katika miaka ijayo. Wafuasi wa pande zote mbili kwenye uchaguzi wa urais nchini Gabon wanadai wagombea wao wameshinda kwenye kura zilizopigwa Jumamosi. Waungaji mkono wa rais anayetetea nafasi yake Ali Bongo na mpinzani wake mkuu Jean Ping wanatuhumiana kwa vitendo vya wizi na udanganyifu. Ni uchaguzi uliokuwa na ushindani mkubwa katika taifa hilo la magharibi mwa Afrika.